Wapongezi bi harusi, naomba usimkumbatie.
Neno tunatosha, ukisema umetenda.
Sote wazazi,
Uliwavusha watumishi wako umewapa yote waombayo, ikiwa umependezwa. Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika wewe
familia ya bi harusi, karibuni mkono wa pongezi.
unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda. Hakika tumeona.
Asante wazazi, tumpe. Tuzunguke nyuma ya bi harusi tupate picha. Asante. Kuna neno kidogo lisiwe neno refu. Shangazi, tuko nyuma ya muda.
Wazazi, kwanza tumeshukuru mwanawetu kwa shughuli ulioipanga wewe na hadi kufikia hapo. Kwa pamoja wazazi, zawadi yetu kuu tunakupa upendo kwanza, kupendana na bwana wako, mwishi kwa upendo na amani, na zawadi ya mwisho tunakupa shamba ekari 2 zilizo katika eneo letu. Wewe na bwana wako mnaweza mkajitegemea na kuishi hapo katika eneo.
Asante. Asante baba.
Liko eneo la Mandateni,
Mandateni ndo wapi huko baba?
Moshi.
Moshi Rombo. Asante sana. Asante, makofi mengi na vigelegele. Asante. Asante wazazi. Asante. Asante. Mashangazi, nyimbo yote ya dini nzuri. Mashangazi, mko tayari? Karibuni zawadi kwa mtoto wenu mpendwa kabisa. Mashangazi. Mashangazi namna hiyo. Asante mashangazi. Mna neno? Mna neno angalau sekunde 30. Karibu sana kwa neno.
Tumsifu Yesu Kristo. Sisi kama mashangazi hatuna neno lolote zaidi kumwambia kwamba popote atakapokuwa awe anaishi kwa amani na upendo katika jamii nzima. Asante. Pamoja na hilo, sambamba asimsahau Mungu. Popote atakapokuwa asimsahau Mungu, na ushirikiano na jamii iwe kwake daima. Asante.
Vigelegele kwa mashangazi namna hiyo. Huko wanatoka mashangazi. Asante. Asante True Friend. Zamu yenu sasa. Dada Game Chance mjiandae. Dada Two Chance mjiandae Game Chance. Dada zijiandae. Safi namna hiyo. Pateni picha, pateni picha. Pateni picha.
Zamuni yenu sasa, karibuni dadas kwa ajili ya zawadi kwa dada yenu. Sunday. Asante. Asante DJ. Asante shangazi. Jamani. Dada za ukweli mko tayari? Twende basi kishindo cha wakoma namna hiyo, zawadi kwa bi harusi.
Wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Walipokaribia kambi la Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu.
Tukimaliza mnapata picha. Tukimaliza mnapata picha.
Walipokaribia kambi la Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu.
Asante. Picha pamoja namna hiyo. Asante. DJ Abeli Kamata. Asanteni sana. Basi maridadi photofisho, mambo ni moto kweli kweli. Tunaendelea na zawadi. Maendeleo, maendeleo. Napeleka tena zawadi, nimeambiwa. Karibuni tena kwa zawadi.
Siku zote twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu. Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu. Kishindo cha wakoma kimeza Washami. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Asante. Mna neno mama, mna neno. DJ kamata. Hebu sogeni kidogo mpate picha nzuri. Asante. Asante, naomba mwende. Tuendelee na zawadi. Safi. Tumaini jema, mjiandae. Tumaini jema. Asante. Asante DJ wangu. Zawadi ya shangazi nayo imefika kwa biharusi. Shangazi. Shangazi, umesema zawadi kwa biharusi, kwa mwanao. Vigelegele kwa shangazi.
Kama maneno yangekuwa yanaweza kutoboa mwili huu, mbona sasa ningekuwa na vidonda mwili mzima. Vita ya maneno, kuna watu ni majemedari, ukisema mshindane mbona
Asante. Pate picha kidogo, pate picha.
kupigwa vita ni kawaida, isikusumbue. Wewe ni mti wenye matunda, zoea mawe.
Asante. Asante DJ. Shangazi sekunde 2.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanangu Vaileth nimekaa naye toka akiwa mdogo kabisa mpaka hapa tulipofika. Kwa kweli shangazi, napata furaha sana, napata heshima kubwa. Kwa hiyo nimemzawadia seti ya sofa.
Wewe ni mti wenye matunda, zoea mawe. Lia kidogo, nyamaza, ili uchungu uishe.
Asante. Asante sana.
Ukiendelea unawa kichwa au.
Asante DJ. Vile unasema wewe umetisha. Sofa set hiyo maana yake ni ile ya elo sijui nini ndio hiyo, yani hiyo ya kidigitali ndio hiyo sofa set yenyewe. Sio zile sofa za mkono wa tembo sijui nini za mzee Shayo kitambo. Hizo sio hizi za leo. Asante. Tunaendelea na zawadi. Tumaini, Tumaini jema. Vikoba mko wapi? Asante. Pateni picha. Tumaini Vikoba, pateni picha. Pateni picha namna hiyo. Esther Dora mjiandae, Esther Dora family. Esther Dora family mjiandae. Asanteni, mrudi mlipotoka namna hiyo. Asante DJ Abel. Esther na Dora, mko tayari? Karibuni zawadi. Tunapeana, tunapokezana hapa kwenye viti. Asante. Esther, karibu. Twende Esther.
Usiondoke. Esther ujiandae, Esther. Esther na Dola ujiandae. Haya, Garden people mjiandae, Garden people. Asante DJ. Shangazi usitoke hapo. Haya, tu friend mmalizane na shangazi basi. Dawa mama kwenye zawadi mnavurugaga mambo nyinyi. Asante. Asante. Haya, na nyinyi mnaokuja tuje. Zawadi kwa shangazi, twende. Dada za ukweli ujiandae zawadi. Dada za ukweli. Wakati huo Golden people mjiandae. Golden people mjiandae, tunamaliza zawadi. Good Hope pia mjiandae. Asante. Asante DJ. Wanaitwa dadas. Mambo moto kweli kweli. Asante. Na Mungu awabariki sana. Asanteni. Twende watoe namna hiyo. Asante ninyi. Asante. Golden people mko wapi? Twenzetu namna hiyo tukatoe zawadi.
Akajipongeza
Asante. Asante. Wanaita golden, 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 wanamwaga noti, mwaga noti. Good Hope mjiandae, Good Hope mjiandae.
Pende mama yangu,
Mwaga noti. Jamani, tuko nyuma ya muda.
kama kupendwa mimi nitajipenda peke yangu. Oh, kilichoponza fala kujiona simba kumbe swala kazama kwenye penzi swala badala kusaga miamala ayo.
DJ, asante. Bi harusi anajipepea minoti, anapenda noti huyu mama. Jamani, Mchaga huyu. Golden. Umetisha sana. Asante. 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 Kamata. Good Hope mko wapi? Good Hope mko wapi?
Karibuni majirani. Hapo kwenye majirani, kamata DJ wangu. Hapo kwenye majirani twende na wageni waliko wote ambao tuna vikundi. Majirani twende na wageni waliko wote ambao hatuna vikundi. Twende namna hiyo. Wageni waliko ambao hatuna vikundi twende namna hiyo. Tuungane na majirani. Waliko wote ambao hatuna vikundi twende. Wageni waliko wote twende. Asante DJ wangu. DJ Abeli kamata. Naomba sasa zamu ya makaka wote, makaka wote. Makaka wote wa Vaileth, zamu ni yenu sasa. Makaka mko wapi? Makaka? Twende makaka, twende. Asante DJ. Nyie makaka pateni picha. Subiri DJ. Makaka pateni picha. Makaka. Safi namna hiyo. Safi. Asante kwa elini. We. Bana. Mama. Asante. Asante. Mawifi zake mko wapi? Mawifi mko wapi?
Kupendwa nawe, tamu nasikia, tamu kupendwa nawe. Maneno maneno tumeyazoea, vijineno neno tushazoea. Wapenzi wangu mubaya, kwani nawahusu shepu yake mbaya hivi nawahusu mtangaji malaya inawahusu nini? Wamegusa pabaya na mwaka huu lazima
Twende. Kabidhi zawadi, kabidhi zawadi, kabidhi zawadi. Kabidhi zawadi namna hiyo. Pateni picha, pateni picha. Pateni picha. Pateni picha, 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 picha.
lazima wachuchumae.
Asanteni. Asante sana. Wifi Zai uko wapi? Sende Wifi Zai. Asante. Pata picha. Wifi Zai pata picha. Pata picha namna hiyo. Asante. Asante Wifi Zai. Mama ubatizo basi. Karibu sana. Zawadi.
Atanipa mahitaji yangu kwa kadiri ya utajiri wake, kwa kiwango changu cha Nani apinge alichosema Mungu? Nani alaani alichobariki Mungu?
Asante.
Hakuna awezaye kuzuia.
Asante Picha namna ile. Asante.
Asante MC, asante ndugu waalikwa. Vaileth, nakushukuru sana mwanangu kwa kuniheshimisha na siku ya leo umetukalisha wote hapa ukishuhudia kwamba utaenda kupokea daraja la ndoa. Naomba kupa usia mmoja tu kuhusu ndoa, kwa sababu kila mtu anatafsiri kulingana na jinsi maono yake yanavyokuja. Mwingine anasema ndoa ni taasisi, mwingine anasema ndoa ni sakramenti, mwingine anasema ndoa ni daraja. Sasa kwa mimi hapa mwenyewe ninaposimama mbele yako mama ubatizo, na kusihi kwamba ndoa ikawe daraja. Daraja linakuta upande wa kushoto, upande wa kulia. Tembea salama, usije ukatumbukia. Kuna neno moja nataka nikupe kutoka kitabu cha Mathayo sura ile ya 11 mstari wa 29 hadi wa 30. Nalo linasema hivi. Mathayo anasema, Kristo anatuambia, jitieni nira yenu mjifunze kwangu, kwani mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa kuyashika maneno hayo yatakupa tunda la Roho ambalo litakuwa ni uvumilivu wa kuishi maisha ya mwenzio kwa kuchukuliana. Litakupa muda mzuri wa sala. Litakupa karama ambayo wewe utaishi nayo kuelekea katika sakramenti yako takatifu, kubebana na mwenzio. Kumbuka, sio mzigo mzito sana ukimtanguliza Yesu mbele, kwa sababu sasa hivi mwanangu una miguu miwili, lakini kesho kutwa unaenda kuwa na miguu minne, ya kwako miwili na ya mwenzio. Halikadhalika mikono na macho vinaongezeka. Utatembea kwa uzito, sio kwa wepesi kama sasa hivi. Utataka kuondoka mapema, utacheleweshwa. Utataka kuwahi, lakini utataka kuwahi lakini utacheleweshwa. Utataka kuchelewa lakini itabidi uwaishwe. Utabeba ndugu, utabeba jamaa, utabeba marafiki. Sasa ninayo mengi ya kusema, lakini namheshimu MC amenipa nusu dakika tu. Kwa hiyo nataka nikabidhi kitabu hiki ambacho ataenda kusoma na mwenzie, kinachosema raha ya sakramenti ya ndoa katika nyumba aminifu. Uaminifu ndio silaha ya kujibu mashambulizi yote ambayo yatatokea. Japo sikuombei mwanangu, lakini ndio uhalisia wa maisha. Utakutana na kila jambo, lakini ukimshika Yesu na ukisoma na kuelewa, hii ni kitchen party, utayashinda yote. Yesu ndio silaha, msalaba ndio utakufikisha. Asante.
Sumiminie. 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 Asante. Asante. Marafiki wa Tuma mko wapi? Marafiki wa Tuma mpo? Chap chap namna hiyo tunamalizia. Mama, andaa kapu lako la mama, andaa kapu mama. Mama andaa kapu, mama andaa kapu, tumalize nalo namna hiyo. Mama andaa kapu namna hiyo. Pateni picha namna hiyo, pateni picha.
Mama mkubwa, twende zawadi kwa mama. Mama mkubwa, twende zawadi kwa mama, tumalize. Tuko nyuma ya muda na watu hawajala bado. Zoezi la chakula na zawadi huwa linachukua muda mrefu sana. Tumalize hili basi la zawadi, tuko ukingoni, tusiwakwaze wengine muda wa kula. Tukaanza kuzimiana zimiana taa na AC, tukajikuta tunajipepea hapa na vitambaa. Basi mama mkubwa, zawadi kwa mama, karibu twende. Tunamkabidhi kawaida tu. Mkabidhi basi ili tuokoe muda. Meneja amekaa kwenye kona ya mwisho kule, ananisomea muda tu. Mimi nawaambia.
Sijui lolote ila mama, wewe waniongelesha miezi 9 tumboni, sijui lolote ila mama, kabisa uliningojea, ukashona na sare kusubiri nianze shule, wakasema chizi.
Sisi ndio wale watoto wa Mungu, kitugusa tapigwa na Mungu, na tulipo katuweka Mungu, ni mboni ya jicho lake.
Asante.
Asante MC. Kwanza napenda kutoa shukrani jamani kwa wageni wote waalikwa mliofika kwa ajili ya shughuli ya mtoto wetu. Mwanangu Vaileth, na kukabidhi vyombo hivi mama, nisije nikapata kesi ya kuambiwa kwamba sina chombo cha kumpikia mama mkweo. Sitaki hicho kitu. Kuna kibao mama, kuna chekecha hapo, chekeche mama, tunza maneno, chekecha. Waambie wakija na maneno yao, tupa kule, chekesha mama. Kwa hiyo mama wangu, najua kila kitu kipo hapa. Sasa ole wako umpe mwanangu mkwe chai ya baridi mama. Chupa hiyo naiona? Nataka nisikie tabia njema mama wangu. Tumekulea vyema na imani. Hautaniangusha kwa hilo. Nakutegemea sana.
Asante. Asante mama. Basi mama, kaa kwenye kiti hapa. Kuna mama mkubwa naye anataka kumalizana na wewe. Mama mkubwa, swende zawadi kwa mama. Swende.
Amenitengeneza huyu baba, amenibadilisha, amenitengeneza huyu baba, amenitengeneza, amenitengeneza huyu baba. Jana nililia mwezi, amenitengeneza huyu baba. Jana niliteswa sana, amenitengeneza huyu baba, amenibadilisha, amenitengeneza huyu baba,
Asante. Pateni picha namna hiyo haraka haraka, mama mkubwa na mama.
amenitengeneza huyu baba. Jana nilifukuzwa, amenitengeneza huyu baba.
Pateni picha.
Jana nilikimbiwa,
Asante. Mama mzazi usiondoke. Jamani, namalizia malizia hivi ili tuende na muda wetu. Mwenye zawadi yoyote anayemhusu yule mama mzazi pale, naomba iende. Naomba zawadi inayomhusu yule mama mzazi pale, naomba iende. Zawadi kwa mama. Tumalize. Asante. Asante mama. Asante mama. Barikiwe sana. Basi naomba shangazi, kuna watu wako walibaki kama wawili hivi. Shangazi. Shangazi, tumalize. Keti pale, kuna watu wana zawadi yako shangazi. Keti pale tumalizane nao wao basi zoezi la zawadi. Haya, na mama pia naye na zawadi kwa shangazi. Basi ndo tumalize hivyo. Tumalize na shangazi. Lucy atafunga dimba, tutakuwa tunakwenda kwenye chakula. Twende.
Vitatu pale, bibi akalie kiti, mama akalie kiti na shangazi ameshakalia kiti. Bi harusi anataka kufunga dimba la zawadi. Bibi kalia kiti. Bibi. Asante DJ. Asante DJ. Bosi wangu Vaileth, una maneno kidogo kwenye zawadi za wazazi? Una maneno? Basi wape vitendo tuone. Zawadi bi harusi ni kope au ni nini? Shangazi, twende namna hiyo. Watu wa chakula tuandae chakula. Watu wa buffet tuandae buffet. Piga picha. Safi. Asante. Asante. Twende zawadi kwa bibi. Twende.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu ya Israeli na uliwavusha watumishi wako umewapa yote waombayo, ikiwa umependezwa. Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika wewe ni Mungu unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda.
Asante. Asante mama na bibi. Asante mama na bibi. Asante, naomba vile viti vitoke sasa. Naema. Jamani, kuna wote ambaye amebakia na zawadi au umeamua tu kuchuna nayo? Na wote nimewataja hapo. Kama umeminya wewe minya nayo. Mkono wa pongezi tu nyinyi wakwe. Mkamshike tu mkono pale binti yenu. Kwa sababu nyinyi mshapeleka lile kapu. Angalau mpate picha. Mnamshika, mnaanzia kwenye ile meza pale. Kama mna noti hazizuiliwi, mnaweka pale, kuna sehemu ya kuweka. Wakwe, karibuni. Tumalizie nyinyi alafu tunaenda kula. Karibu. Karibuni sana. Pateni picha. Asante wakwe. Msitumie zile hasira zenu bure. Wahehe nyinyi Wahehe, kwa kutumia hasira Wahehe, msifanye hivyo. Asante. Asanteni. Asante. Asante tena DJ wangu. DJ Abeli, asante. Bi harusi, tunaenda kwenye meza ya chakula, naambiwa kiko tayari. Huwezi kwenda mwenyewe bila kutuambia yule unaoenda naye kwenye ile meza ya chakula.
Mambo ya kwenda kumtafuta muda umeshatuacha. Taje tu kwa majina yake aje hapa mbele uambatane naye kwenye meza ya chakula. Itapendeza namna hiyo. Asante. Karibu sana bi harusi mteule. Taje kwa majina aje mbele hapa ili tumtambue, uambatane naye kwenye meza ya chakula.
MC, umenifurahisha sana.
Jamani, makofi kwangu MC. Vigelegele.
Maana nilikuwa kila nikiangalia hata simuoni.
Jamani.
Ningetafuta hadi basi. Mume wangu mtarajiwa, kokote ulipo,
Mtaje kwa majina yake.
Baraka Chusi, mume wangu mtarajiwa. Na kuomba tu uje mwenyewe hapa mbele kwa kweli.
Vigelegele kwake Mr. Mteule. Vigelegele kwa Ololufemi. Vigelegele. Asante. Asante. DJ Meli kamata. DJ Meli kamata. Asante mliomsindikiza bwana harusi mteule na Mungu awabariki. Jipigeni makofi na vigelegele. Naomba mrudi mlikotoka naye bwana harusi mteule. Wenyewe walichagua tu kwamba leo sherehe hii send off wasiwe na wasimamizi. Yaani bi harusi mteule awe yeye mwenyewe na jamaa amekuja yeye mwenyewe. Si unaona hana mtu mwingine wa kumsimamia. Vigelegele kwao na makofi mengi. Kwani ulitutajia majina yake wewe kweli Vaileth? Mwenzio ulitutajia majina yake yote matatu. Umeyataja? Hebu yarudie, mimi sijasikia. Anaitwa nani Mr. Mteule? Hebu yataje nisikie.
Majina yake anaitwa Baraka Chusi.
La mwisho
Anaitwa Baraka Uledi Chusi.
hapo kwenye uledi, vigelegele na makofi. Mdada mwingine wa Kichaga yule angemuita huyu anaitwa Baraka, sio Baraka. Umesikia inavyoitwa ile Baraka, sijui nani chuzi nini hivyo, yani ina vibrate mwenyewe kwake jamani. Nyiwe wenye uchumba sugu, Mungu awafanyie wepesi, mkaoane, isiwezekane hata huu mwaka usipinduke. Maharusi wangu wateule, angalieni Baraka, usimshike mkono, utapigwa faini. Bado hiyo picha iwe kavukavu, tabasamu, una smile tu kawaida, hata busu usiku kumpiga hapa. Wakushikie ua lako bi harusi wangu mteule, ili twende kwenye buffet yetu ukiwa na mchumba wako wa halali kabisa. Una zawadi yake, mkabidhi. Ni hivi vikombe vya chai hapa nikupe hapa nini? Ah, kuna zawadi inakuja. Mengi. Wanapeana zawadi wenzenu wanaopendana kweli. Wamefikishana hadi kwa wazazi wao. Wanaenda kumaliza. Asante. Wewe unakaa na mtu mwaka wa tatu haeleweki. Wewe kama unamkabidhi, mkabidhi wewe, mkabidhi wewe. Mkabidhiane hivyo tu. Kwa vitendo. Asante. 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 Basi bi harusi, kabla hujaenda kwenye chakula, neno moja tuna shukrani kwa ajili ya wageni waalikwa na kamati ambayo imeandaa sherehe yako usiku wa leo. Kama ni mama pia basi karibu kwa ajili ya neno la shukrani peke yake kwa wageni waalikwa. Wakati tunaenda kula, kuna wengine wakishakula hawabaki, wanaondoka. Kwa hiyo tunashukuru kabisa wageni, tunashukuru kabisa kamati.
Tumsifu Yesu Kristo tena.
Yangu. Baba yangu ameshatangulia mbele za haki. Imenifanya leo nimekumbuka sana, nasikia kuumia. Lakini nashukuru kwa sababu nina shangazi yangu.
Basi bi harusi, asante.
Pia napenda kumshukuru mama yangu. Nawapenda sana.
Tunakupenda pia, pole. Asante. Basi naomba tuelekee kwenye meza ya chakula. Asante sana bosi wangu, pole sana Vai. Jamani, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tunaenda kwenye meza ya chakula na atatangulia maharusi wetu wateule usiku. Mama na meza yako.
Teddy B. Baba nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako. Nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako. Nikiwa nawe kama mwalimu, ninajua nitahitimu, nitashinda adui akileta majaribu. Unitayarishe, unibadilishe, mtihani nipite, mwito nitimize, nijue kuandika, niandike maono yangu, nijue kuhesabu, nihesabu baraka zako, nijue kuongea, nihubiri neno lako kwa watu wako. Baba nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako. Nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako. Shule yako hatudanganyi, ni ukweli na uwazi, wanafunzi hawagomi, mwalimu hatujali. Unifunze nidhamu, wote ni waheshimu. Yesu ni mwalimu, Yesu ni mwalimu. Nijue kuandika, niandike maono yangu, nijue kuhesabu, nihesabu baraka zako, nijue kuongea, nihubiri neno lako kwa watu wako. Baba nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako. Nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako. Baba nichukue.
Tuambie bi harusi, umeiona kweli kwenye simu yako? Hebu tuambie kwenye mic hapo. Mambo ni kidigitali. Tuambie. Imeingia le, umethibitisha, yani imethibitishwa.
Nimeiona.
Jamani, bi harusi usio kana mtetea. Imethibitishwa.
Amna, kweli nimeiona na washukuru sana kamati yote mlioandaa shughuli hii.
Ndio.
Nimefurahi mlikuwa na mimi, japokuwa kulikuwa na changamoto, lakini hamjatuacha na familia yangu, na zawadi ya kamati kwa kweli nimeiona. Nashukuru, Mungu awabariki sana.
Makofi mengi kwa kamati. Asante sana bosi wangu, na Mungu awabariki sana. Tuendelee ama tusiendelee? Kesho ni Simba na Yanga, tuanze Simba tuanze Yanga.
Wanapendana hivi, hii ndoa ni njema kweli kweli. Mashallah.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana kwa nafasi hii. Sisi kama familia ya kina Chusi tunasema asanteni sana kwa kutukaribisha katika shughuli hii, lakini pia tunawashukuru kwa kutupokea na kutukabidhi binti Vaileth. Nasi tuko mbele yenu kuwaalika familia hii kwenye ndoa itakayofanyika siku ya tarehe 27 mwezi wa 10 mkoani Iringa. Tunawakaribisha sana. Sisi Iringa ni wakarimu sana na tunatamani mkaone mahali atakapokuwepo binti yenu ili muamini kwamba atakuwa mikono salama, kwa sababu sisi baraka kwetu ni baba. Tunashukuru mmetupa mama. Mungu awabariki sana.
Nashukuru sana shangazi yake. Lakini vijana wa siku hizi wanasema unaniachaje na binti yako? Sasa hivi ni binti yako wewe. Sasa kama unaniambia akaekae kidogo, tunaachanaje shangazi?
Naomba niende nikajadili na ndugu alafu ninarudi.
Karibu sana.
Shangazi, unajua tumetoka mbali na tunajua umemlea Vaileth kwa kipindi kirefu, na leo wewe ulikuwa unajua umemkabidhi kwetu, lakini tunakuomba utupokee kwa hichi kidogo tulichonacho, uendelee kumwangalia Vaileth. Tarehe 27 tutakupokea.
Asanteni sana. Nashukuru Vaileth atakuwa salama kwa uwezo wa Mungu. Tuendelee kuombeana mpaka siku hiyo ya tarehe 27 tutakuja Iringa. Nashukuru sana kwa kutukaribisha, lakini sijui itakuwaje kuhusu ile kale kadogodogo. Si kwetu tunakula ndama, sisi ni Wachaga.
Asante. Sisi kwetu tunakula yule mlinzi, na kule tumeandaa walinzi kama 10. Mtakula nyama sana, lakini za walinzi. Karibuni sana.
Asante sana shangazi. Asanteni sana jamani, najua mna safari ndefu, lakini tunamshukuru Mungu kwa kuwa pamoja na sisi. Karibuni sana Dar es Salaam, karibuni sana Kimara, karibuni sana Morogoro, karibuni sana Turiani, karibuni sana Moshi, karibuni sana Rombo.
Asante.
Asante sana.
Na Mungu awabariki sana. Wanapeana mikono. Mtu na shangazi, mtu na wifie. Asante. Mungu awabariki sana. Basi naomba basi wale wapenzi wa Kwaito mpo? Wapenzi wa Kwaito mpo? Haya. Kwaito. Kwaito, Kwaito, Kwaito. Wananiita DJ Dume. Nikiwa na DJ Abeli. We.
Jipigieni makofi mengi, mmecheza vizuri kweli kweli. Tunamtoa bi harusi. Muda wetu wa ukumbi umekwisha kweli kweli jamani. Ndio tunaondoka hivyo mami, tunapata picha nzuri. Naomba tusimame ukumbi mzima kama tulivyoingia. Tusimame. Bye. Wewe unapunga mkono namna hiyo.